Ambao wamenizunguka ambao walishawahi kuwa kwenye hii platform. So most of the time nilikuwa ninaangalia vitu mitandaoni and I dared. Mimi huwa naamini zile ndoto zako ambazo zinakutisha au zinakuogopesha, unahisi kwamba natamani kufanya kitu fulani lakini naogopa naweza nisifanikiwe or naweza nikaishia njiani. Hizo ndo ndoto zako ambazo zitakusaidia wewe ukatoboa. It's mara ya kwanza Tanzania kuwa kwenye shindano la Miss Intercontinental na tumeweza kuchukua nafasi nzuri ambayo ni third runner up dunia nzima. Siku tunatangaza the third runner up, kiukweli hata wale wenzangu ambao nilikuwa nashiriki nao walikuwa hawaamini kwamba Tanzania imeingia top 5, yani ilikuwa ni a topic ambayo kila mtu alikuwa anaiongelea. So we are able to do it. Kwa kama kuna mtu yote anahisi anatamani sana kuwa part of Miss Grand lakini anaogopa, trust me, huo ndo mlango wako kwa mafanikio. Karibu Miss Grand. Thank you.
Neno moja kwa mabinti zetu ambao pia wanatamani kuwa kama wewe.
As I said, ndoto yako ambayo unahisi unaiogopa, unahisi ambayo hutaweza, hutatoboa, that is the right path. Unataka kuja Miss Grand, karibu. I promise you kwamba hii ni organization ambayo iko very very supportive. Kama ulivyokuwa mnaona wakati nipo kule, my director alikuwepo, wenzangu walikuja kunisupport. Yani sikuwa na shida yoyote. I felt kama vile niko nyumbani. Sijawahi kuwa na shida yoyote, especially kwenye swala la votes. We all know kwamba director wangu ametoa almost 160 million za Kitanzania kunipigia kura. It's very hard kukutana na director ambao anaweza kufanya vitu kama hivyo. So Miss Grand is the right place for you.
Okay.
Thank you.